Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali, karibu sana leo tena kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kama unavyoona mashabiki tayari wamejitokeza kwa ajili ya kuitazama timu yao Yanga leo ikishuka dimbani dhidi ya Rhino Rangers, na jana ulikuwa ni mchezo pia wa Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Coastal Union kutoka pale Tanga, nikimaanisha kipande cha Tanga, na Simba waliweza kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0, ikiwa bao la Kanuti ambalo la pekee limewafikisha kwenye mchezo huu kuwa kwenye ushindi. Sasa leo Yanga wanashuka tena dimbani, tuone leo matokeo yatakuwa ni ngapi ngapi. Mashabiki tayari wamejitokeza, tutapiga story na mashabiki kabla ya mechi na baada ya mechi, vile ambavyo wanatoa maoni yao kuhusiana na mchezo huu wa leo jioni ya leo. Pointi ya msingi, subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia fanya kutoa comment yako hapo chini, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Cleanshelf na Tony Touch mkata umeme. Moja kwa moja tukianza kupiga story na mashabiki vile ambavyo mchezo wa leo wanaweza kwenda kuona, basi nikusogeze na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza tayari kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ili tuweze kupata maoni yao kuhusiana na mchezo wa leo. Niko na brother hapa. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kwa jina ni nani?
Kwa jina naitwa Edward ama Edo. Edo, Edo.
Edo. Timu yako leo inashuka dimbani.
Ndio.
Mchezo unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Wanacheza na Rhino Rangers. Pengine watu wanaotafsiri sio mchezo mgumu kama mchezo ambao umechezwa siku ya jana kati ya Simba na Coastal Union.
Naweza nikakataa kwa sababu kwamba mchezo uliochezwa jana na unaochezwa leo ni kama vile ni kwamba idadi ya wachezaji waliocheza jana na leo ni wale wale 11 kwa 11. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika pale ni mbinu za mwalimu mwenyewe, kaja na mbinu gani, wachezaji gani watupatia matokeo.
Sawa sawa. Jana Simba ipata ushindi, lakini pia surprise zilikuwa nyingi sana. Tumeliona basi la Simba, lakini pia tumemwona Manzoki ambaye ni kilio cha wana Simba pale kwenye safu ya mbele ya ushambuliaji.
Sasa Manzoki kaja kucheza au kaja kwa mambo yake Tanzania? Sababu hatujajua kama kaja kama mchezaji wa Simba, utashangaa hata anaweza kuwepo uwanjani hata leo anashuhudia wananchi wacheza mpira. Sio kwamba kaja kwa ajili ya kuchezea Simba, maana dirisha lishafungwa na mpaka tunazungumza dirisha tulishalifunga. Kwa hiyo hatuna imani kwamba yupo kama mchezaji wa Simba. Labda hata leo anaweza akatokea kuangalia game ya Yanga, inawezekana.
Leo ipo kwenye uchaguzi.
Sio tatizo. Sio tatizo. Yaani kwamba hata kama atakuwepo na apata nafasi, Yanga bado ile ile tu. Kwamba tuna imani leo tutampiga mtu zaidi ya walichokipata wao tutapata zaidi wao.
Sawa sawa, ukiwa na imani goli nyingi leo zitazama.
Na imani hiyo ndio.
Okay, mchezo wa leo kiujumla unaona utakuwa ni mchezo aina gani, au timu yako unataka performance approaching ya kocha iwe ya namna gani?
Kwanza mimi na imani na kocha wangu, na imani na Nabi pia na imani na msaidizi wake ambaye ni Cyril Kaze. Lolote ile atakuwa amelifanya basi kwetu ni zuri. Hatuna shaka naye kabisa katika upangaji wake wa timu. Kafanya mazoezi na timu yake, ameshajua kwamba leo anaanza na nani, atamaliza na nani. Kwa hiyo yote anayepewa jezi yangu ya kuipambania Yanga, tuna imani naye kama si wana Yanga.
Ungependa kuona performance ya nani zaidi katika wachezaji ambao wameingia dirisha dogo?
Kwanza kwa upande wangu mimi ningependa niweze kumuona yule kitasa yule Mamadu akianza nafasi kama mlinzi wa nyuma pale. Natamani sana kumuona mchezaji kama yule. Pengine Msonda ni mtu ambaye wanambeza sana, wanamfanisha na yule nani yule Baleke, kwamba Baleke mechi moja goli moja, Msonda mechi moja hana goli. Kwa hiyo tuna imani leo atapata nafasi basi atatupatia kitu ambacho cha kunyamazisha wenzetu ambao wanambeza yani.
Sawa sawa.
Ndio.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga leo?
Mimi mashabiki wa Yanga walioko hapa nje na pia walioko ndani, mimi nachowasihi kwamba wamekuja kupata furaha, hawezi kuondoka kwa huzuni wala nini. Na imani hiyo.
Basi sasa mchezo mwema.
Shukrani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.